Napenda nizungumze kwa muhtasari sisi tunavyotafsiri uhuru wa vyombo vya habari. Mamlaka ya Mawasiliano inatafsiri uhuru wa vyombo vya habari kwamba ni dhana inayorejelea haki ya vyombo vya habari na wanahabari kutoa maoni na kupeleka taarifa mbalimbali kwa wananchi bila kuingiliwa na upande wowote, na ni haki ambayo inalindwa kwa mujibu wa sheria, na sisi pia kwa nafasi yetu kama mamlaka tunaiheshimu na kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri. Kama mwasilishaji aliyepita amezungumza swala la marejeo ya sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinahusu sekta ya habari, kuhakikisha kwamba zinaendana na uhalisia wa jukumu ambalo mmepewa kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa muktadha huo, sehemu yetu sisi ipo hususani kwenye swala la kutengeneza regulatory framework, udhibiti ambao unaweza kuwapa nafasi wanahabari na vyombo vya habari kufanya kazi zao na majukumu yao mbalimbali pasipo kubugudhiwa. Na eneo la pili ni eneo ambalo Mamlaka ya Mawasiliano inalitumia kujenga mahusiano mazuri na ushirikiano kati yetu na taasisi mbalimbali ambazo zinajishughulisha na sekta ya habari.
Lakini kadri ambavyo sisi wenyewe tutakavyokuwa tunajijengea uwezo sisi waandishi wa habari, ulichokiandika ndio tutakachokikuta ndani. Kwa kweli itatuwekea watu watakuwa na uelewa na kuweza kufikisha kile kilicholengwa. Kwa wakati mwingine tena niwashukuru kwa mwaliko huu, lakini pia niwapongeze kwa kongamano hili ambayo itaendelea, na nitoe elimu kila mwaka katika maadhimisho haya ya siku ya vyombo vya habari duniani, kwani ni jambo jema kwa wanafunzi wetu wa habari kuweza kujifunza, lakini pia inaonyesha ukomavu wetu katika tasnia ya habari, ikiwa SAUT ni miongoni mwa chuo cha kwanza kuanzisha idara ya habari. Niwapongeze sana sana na kuwatakia mwendelezo ulio mwema. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuhabarisha jamii na kuiburudisha, ama katika mnastahili kupongeza kubwa kwa kazi hii nzuri na ya kupigiwa mfano. Maana sasa hivi hata vyombo vya habari vinaongezeka kwa sababu ya kazi yenu nzuri, na hata vinavyoongezeka haviogopi kukosa wasikilizaji au wasomaji kwa jinsi kazi inavyozidi kuboresha na kuvutia na kuwafanya watu waweze kutumia vyombo vya habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, mwisho naomba niwajulishe kuwa waandishi wa habari mna mchango mkubwa kwenye maendeleo, hivyo tushirikiane kwa pamoja katika kujenga nchi yetu.
Some of climate environment crisis involve the climate change, loss of biodiversity, deforestation, air and water pollution. These are some of environment crisis which definitely has been happening every day. Particularly when you're all talking about environmental crisis has negative impact in the world. And some of negative impacts is the health impacts of human life. We just need to recognize effectively as we are all talking about environment crisis and human beings are dependent.
Niwashukuru idara ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma na Mwanza Press Club kwa kuamua mwaka huu kuadhimisha maadhimisho haya kwa pamoja, ili ni jambo jema na la mfano. Nawapongeza sana.